Wakili na mtetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa ametuma ujumbe wa heri kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea uchaguzi wa uwenyekiti wa taifa unaofanyika siku ya leo Januari 21, 2025. Kupitia ujumbe wake alioandika siku ya jana tarehe 20 Januari 2025, Olengurumwa amesisitiza umuhimu wa uchaguzi kuwa wa uwazi, haki na amani, huku akiwataka wagombea na wajumbe kuhakikisha maslahi ya chama yanatangulizwa mbele ya maslahi binafsi. Akizungumzia wagombea wakuu wa nafasi ya uwenyekiti Freeman Mbowe na Tundu Antipas Lissu, Olengurumwa amewakumbusha dhamana kubwa walionayo mbele ya Watanzania. Amesema, kaka zangu na rafiki zangu Tundu Antipas Lissu na Freeman Mbowe, tambueni Watanzania wana matumaini makubwa nanyi. Ni haki yao kikatiba kupata vyama imara vya siasa wanavyovitumia kutafuta uongozi. Kesho leo mna nafasi kubwa kuandika historia itakayosomwa na vizazi vijavyo. Mmefanya mengi mazuri na kesho iwe sehemu ya mazuri hayo. Ameongeza kuwa wajumbe wanapaswa kuweka maslahi ya chama mbele na kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki na uwazi. Wajumbe wote wekeni maslahi ya chama chenu pembeni zaidi ya timu zenu za kampeni. Lindeni chama kwa maslahi ya Watanzania. Mmefika hapa kama chama kimoja, hakikisheni mnarudi mkiwa mmoja. Olengurumwa ameendelea kusisitiza umuhimu wa vyama vya siasa, sio tu Chadema bali vyote, kuimarisha demokrasia nchini. Vyama vya siasa kuanzia CCM vinapaswa kutambua kuwa vipo kwa ajili ya Watanzania na havipaswi kuwapotosha au kuwavunja moyo. Tunatambua umuhimu wa vyama shindani katika kujenga taifa lenye msingi wa kidemokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Akiwaasa wagombea na wajumbe wa Chadema, Olengurumwa amehimiza uvunjaji wa makundi mara baada ya uchaguzi na kuendelea kushirikiana kwa pamoja. Kama uchaguzi utakuwa huru na haki, vunjeni kambi zenu na mkae pamoja kama wamoja. Wapeni ushirikiano viongozi watakaochaguliwa na hakikisheni chama kinasalia imara kwa maslahi ya Watanzania. Olengurumwa amehitimisha kwa kuwakumbusha viongozi wa Chadema kwamba matokeo ya uchaguzi huo yatasalia kuwa sehemu muhimu ya historia ya chama na kwa taifa kwa ujumla. Kitachotokea kesho kitabaki katika historia yenu kwa ajili ya kusomwa na vizazi vijavyo. Mungu awape hekima zaidi kwa kuwa mmebeba dhamana kubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Olengurumwa mara baada ya kuona kwamba uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema utafanyika siku hii ya leo, ambapo wanahitaji kuweza kumpata mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.